Ndugu yangu, hata wewe kunijulia hali? Si nilikuwa naumwa, yaani bado nusu kufa yani, hata simu, yaani hakuna ndugu hata yeyote ambaye amenitafuta yani. Yaani hapa nina kama siku 3 tu hivi ndio nimepata nafuu. Kwa mimi nimewakosea nini jamani? Yaani mpaka niwatafute mimi kweli? Ah, ila sio vizuri. Ngoja nakupigia tu mara moja hapa. Sawa, haya.
Kakangu, umeona ndugu unavyowabembeleza? Kitu ambacho hauna unajua ni nini? Ni pesa. Ukiwa na pesa, ndugu wanakutafuta wewe. Si unaona hauna ndugu sasa hivi? Unaweza ukaumwa, nimekusikia unalalamika kwamba unaumwa, hawajakujulia hali, hamna mtu anayekupigia simu, lakini ukiwa na pesa watakuja wenyewe. Wewe unafikiri hata kwenye vikao vya familia watakuita?
Ila ndugu,
Utaongea nini na huna hela? Lakini ukiwa na pesa wewe ndio wanakusubiri uje utoe hotuba, utoe maneno. Hata maneno yako yakiwa ya aje, watayasikiliza tu. Mdogo wangu, tafuta hela.
yaani ndugu ninao wengi tu lakini ndio hivyo yani.
Ndo maisha. Yaani maisha, ndugu wenye pesa wanakaa na pesa zao, usiye una unabaki na chako.
Yaani mpaka niwapigie mimi simu.
Tafuta hela kakaangu. Ukiwa na pesa, hao ndugu watakuja. Yaani ndio utashangaa hata ndugu mwapata wapi. Lakini huna sasa hivi, unaweza ukahesabu hapo una ndugu watatu tu au wawili.
Ndio.
Sawa mdogo wangu?
Ah. Sawa sisi.
Fanya kazi, haso, tafuta, saka maokoto, wewe utaona wanakuja wenyewe. Yaani usihangaike kupiga simu. Wao ndio wataanza kukupigia, utasikia mdogo wangu uko wapi? Kaka yangu, hata mtu kaka yako atakuita kaka. Tafuta hela mdogo wangu.
Haya bwana sister, nashukuru kwa ushauri.